Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika makala yetu ya Leo Nyanjani. Tunaangazia swala la elimu katika kaunti ya Kilifi, makala ambayo yameandaliwa na mwanahabari wetu wa pwani ya Kenya Francis Ontomwa.
Shukran jazila mtazamaji kwa kuungana nasi katika makala ya wiki hii Leo Nyanjani. Ikiwa wiki hii tuko katika kaunti ya Kilifi na haswa katika eneo la Mtwapa. Niko katika shule ya Citadel, mojawapo ya shule za wasichana ambazo zinafanya vyema zaidi. Na suala ambalo tunaliangazia kwa kina ni nafasi ya wasichana ya elimu katika kaunti hii ama katika taifa la Kenya. Na atakayetusaidia kulizungumzia swala hili kwa kina ni Rachel Marura ambaye ni muasisi wa shule hii na ambaye amekuwa katika harakati hizi kwa muda mrefu sasa. Shukran sana kwa kuungana nasi Bi Rachel. Na tunaliangazia swala hili la elimu ya wasichana hapa katika kaunti hii ya Kilifi. Kwa kina, nafasi ya elimu ya wasichana imepatiwa kipaumbele katika kaunti hii?
Nitasema labda iko nusu nusu. Haijapewa kipaumbele hivyo kwa sababu tungekuwa tukiona ama tukishuhudia vile wamezingatia, lakini ni kwamba mpaka sasa haijazingatiwa hivyo. Zile shule ambazo zilijengwa kitambo ndio hizo hizo ambazo tunaziona, zile za wasichana. Na ni kusema kwamba shule hizi za wasichana sio ati wamefanya vyema hivyo, basi ni kwamba hazijazingatiwa sana, yani hazijapewa kipaumbele kama zile shule za wavulana.
Kidogo tuangazie shule hii ya Citadel. Tungependa kuelewa historia yake ni ipi, kwa sababu tunaelewa kuwa ni shule ambayo inawasaidia wale wasichana ambao hawajiwezi katika hiyo harakati ya kuendeleza elimu ya wasichana.
Kusema ule ukweli, kuja kuanzisha shule hii ya wasichana hapa Mtwapa, hapa ni area ambayo kawaida imekuwa neglected, tuseme inapewa mambo yale maovu maovu Mtwapa. Lakini nami katika kuangalia, kuzingatia zile shule ambazo zimefanya vyema sana shule, Kenya, nikiangalia sana Precious Blood pale ilipo, na ni kwamba ni area mbaya ambayo haikumulikwa sana, lakini ilivyowekwa shule ile pale ilipo imekuwa ni mwanga kwa Kenya nzima. Imefanya vizuri sana. Sisi tuko karibu na maji, na hapa umeona vile tumefanya, tumeweka ukuta katika shule, na ni kusema kwamba tuko nje ya ile Mtwapa ambayo inajulikana kwa maovu, na ni kwamba vitu vizuri vinaweza kutokea Mtwapa.
Labda tueleze hatua ambazo mmeweza kupiga katika shule hii, hususan tukiangazia vile ambavyo mliweza kufanikiwa katika mtihani wa KCSE. Mlifanya vipi mkijilinganisha na shule zingine, na labda mliweza kufanikiwa au kuwafikia hayo kwa nini?
Najua elimu ukizingatia sana nidhamu, haya yote ambayo nataka yatatokea. Na kwa sababu iko Mtwapa, na hapa ndipo panajulikana kwamba watoto wa kike huchukuliwa wakafanywa makahaba, wakawa makahaba. Ninajua ya kwamba tukiwa na nidhamu, huo ukahaba hautakuwa hata siku moja, kwa sababu tuko kando na kwa sababu tunazingatia sana nidhamu. Hivyo basi yote yatakuwa sawa.
Unawachukua wasichana wa aina gani na wanatoka familia aina gani? Na isitoshe mtihani wa KCSE mwaka uliopita mlifanya vipi?
Mtihani wa KCSE mwaka jana 2015, tunashukuru Mungu sana, tumefanya vizuri sana, maana ile alama ya 8.23 imetuinua. Ni kwamba watoto wote walifanikiwa kupata ile alama ya kuingia kwa university, kwa sababu mtoto wa mwisho akiwa na C+ basi ni wote wameenda university, na walikuwa 26. Nashukuru sana Mungu kwa kuyatenda mambo haya. Na sisi ni kwamba tulianza kwa hiyo nidhamu kutoka form 1. Hawa watoto tangu waingie hapa, umeona mazingira yao, kumefungiwa kabisa, hakuna mambo ya kutoka nje. Basi wanakaa hapa mpaka tamu ishe. Na hivyo basi tunazingatia sana nidhamu, kwa sababu hakuna watoto wengine ama watu wengine wanaingia kwa hii compound. Kwa sasa wanazingatia masomo, na walimu nasisitiza ya kwamba wamalize syllabus.
Na wanatoka tabaka gani gani, especially mambo ya familia zao?
Hawa watoto ni kusema kwamba wametoka katika hali ya umaskini ambao siwezi yani ukiufikiria hata mwenyewe utaogopa. Wengine ni mayatima wamefiliwa na wazazi wao. Hasa kuna mmoja hata alikuwa amefiliwa wakati wa KCPE. Wakati anafanya KCPE ndio wakati huo huo mamake amekufa. Nilipoambiwa na jirani kwamba huyo mtoto hana baba wala mama na ni wa kutoka hapa Mombasa, ilikuwa ni Changamwe. Basi mtoto huyu nilimchukua. Nashukuru sana, hata kifo cha mamake hakikuweza kuleta madhara yoyote, kwa sababu alipokaa hapa alipata chakula kikiwa sawa, akapata mazingira bora na amepata B. Kwa hivyo nashukuru sana. Ni watoto wametoka katika hali ngumu sana. Wazazi wao walipowaleta ama watu wao waliowaleta hapa kama guardians, walikuwa wananiomba niwape tikiti ya kurudi.
Tuangazie kidogo kuhusiana na maisha yako. Wewe mwenyewe umekuwa katika maswala ya ualimu. Tueleze kidogo kuhusiana na maisha yako, ilifikia vipi ukachukua taaluma ya ualimu, na vile vile ukiwa wakati ulikuwa ukikua maisha yalikuwa vipi, labda yakaweza kufanya ukachukua laini hii?
Mimi kusema ule ukweli kwamba nilipomaliza shule nilienda kwa bank. Nilikuwa nimepewa form 5 na form 6, lakini kwa sababu baba alikuwa hajiwezi, babangu alikuwa maskini sana. Sasa hata kusema ukweli ni kwamba yule aliyenimalizia fee ya form 4 ni Father Kin, na kunisaidia kwake kuja kunilipia fee ya dakika za mwisho form 4, niliona kama ni kitu chema sana. Na nikajiangalia nikasema kama asingejitokezea Father Kin kunipa fee kumaliza shule nisingeweza kumaliza. Basi ndio huo huo moyo uliniingia, nikasema kama si huyu Father mimi singemaliza shule. Ndio nikaona afadhali na wale wengine ambao wako katika hali hiyo ngumu kama ile yangu niwasaidie. Kwa sababu nilikuwa nimejenga shule nikiwa ninatarajia kupata watoto kutoka pande zote. Lakini kwa sababu ni ugumu watu kusema ndio napeleka mtoto wangu asome pale kama hawajaona matokeo. Ndio maana nikawachukua wale ambao hawajiwezi waje waanze hii shule. Na wamekuja wamefanya bidii, na hata mpaka sasa naendelea kuwachukua wale ambao hawajiwezi. Kusema ule ukweli ni kwamba hata sijapata mfadhili, lakini kuna bwana ambaye nimeona ana mwelekeo mwema, maana hata hivyo amefurahia sana hawa watoto. Amechukua watoto wawili akiwanunulia vile mahitaji yote, na hivyo basi hata ametoa mapeni ili watoto hawa niwafanyie party siku ya Alhamisi. Kwa hivyo nashukuru sana huyu bwana anaitwa Granton Samboja, tumekuwa pamoja. Kwa hivyo nimeona amekuwa mstari wa mbele katika kusaidia katika hii shule ambayo inaendelea.
Kwa kiwango fulani swala la elimu liligatuliwa na kuweza kuja katika serikali za kaunti. Kwako, kwa mtazamo wako, unaona kuwa elimu imekuwa njema zaidi, hususan katika swala la elimu ya wasichana imekuwa njema kidogo ama bado ni mkururo ule ule wa kitambo?
Niseme kwamba ugatuzi ni jambo nzuri, lakini hawajazingatia ugatuzi, maana ya ugatuzi. Maana tungekuwa sote tunafikiria kwamba tungeweka elimu kipaumbele, haya mengine yote tukasema tukaipa elimu mstari wa kwanza, halafu tukaangalia shule ziko katika hali gani, maana shule nyingi ziko katika hali duni. Ni kwamba wale viongozi wa kaunti hawajazingatia sana elimu, wanasema hii ni ya national government. Sasa ikiwa ni ya national government, na national government ina mambo mengi pia inayofanya, ni sisi tungechukua majukumu kama viongozi, tukaona kwamba vifaa viko, madarasa yamejengwa kisawa na vitabu viko, watoto walimu wako, yani tuipe kipaumbele elimu. Elimu iwe kipaumbele. Mambo mengine ndio, afya ni sawa, barabara ni sawa, mambo mengine ndio, lakini elimu ipewe kipaumbele, kwa sababu bila elimu hatuwezi chochote.
Kuna baadhi ya wachanganuzi ambao wanasema kuwa mfumo wa 844 sasa uondolewe na turejelee ule mfumo mwingine wa 2663.
Kuna wale wanasema tungoje kidogo, tutathmini, tuangalie huu umetufikisha wapi kabla tujaelekea kwa ule mwingine. Mtazamo wako ni upi, labda kama mtu ambaye amekuwa katika fani hii kwa muda mrefu?
Mimi nilipendelea sana ule mfumo wa 844, lakini vile ulikuwa umepangwa haukuzingatiwa na ile mpango, kwa sababu ilikuwa 844 walikuwa wanaangalia zile skills ama talents watoto wako nazo, na wangeangalia zile talents zikaendelezwa, watoto wangetoka vyema zaidi. Na kwa sababu tuliouacha zile practicals ndizo ambazo hazikuzingatiwa. Sasa wakawa ni ile theory peke yake, na hiyo theory sidhani kama imetuchukua vizuri. Na kwangu mimi, ikiwa tutabadilisha, lakini tuzingatie sana zile talents ambazo kila mtoto ako nazo, basi tutakuwa tumewahi. Ni kwamba walichukulia hii elimu, lakini kulikuwa hatuzingatii, hatufuatii ya wale ambao walikuwa wanafanyia supervision ya hii elimu ama huu mfumo hawakuzingatia sana. Walichukulia tu ni theory na watoto wanafanya mitihani, basi wameachwa hivyo. Lakini kitambo vile wakati ule tukiangalia huyu mtoto ana kipaji cha uimbaji, ilichukuliwa umuhimu wake na mtoto huyu aliendelezwa kwa kile kipaji. Huyu mtoto ni mzuri katika uchoraji, na huyu mtoto alizingatiwa sana, na hapo aliendeleza kile kipaji chake. Lakini walipoacha na ikawa ni theory peke yake, haijatuchukua vizuri kabisa.
Tukimalizia malizia ni kuwa kuna wanaharakati ambao wanasukuma ajenda ya kuweza kuondoa vile viti vya wawakilishi wa wanawake katika bunge. Sijui ikiwa unaona hii itakuwa inarudisha nyuma harakati ambazo kitambo zimepigwa.
Sana tena sana, watakuwa wanarudisha tena sana. Ni kusema kwamba tungekuwa mstari wa mbele kwa sasa, kwa sababu sisi Kenya tumesonga. Tuseme ule ugatuzi peke yake tumesonga sana. Na sasa kwa sababu katika sheria ambazo ziko tutazingatia sheria nini, constitution, katiba. Katiba imetupa nafasi ya wanawake. Na kwa sababu tumepewa nafasi ya kwamba na sisi pia tushiriki katika ujenzi wa taifa, basi tuwe mstari wa mbele. Ni kwamba tuelimishe kina mama. Hakika wanaume wangejua kwamba wanawake wangepata nafasi ya kuwa mstari wa mbele, Kenya hii tungekuwa tumeendelea kama jana. Tungeendelea sana. Ningependa kuona wasichana wakielimika wote na wakienda university. Na ikiwa ni wakati wa kuchaguliwa kupewa nafasi katika serikali, wanawake ni watu ambao wanachukua responsibility, wako multitask. Tasked. Kwa hivyo tungependa kusema kwamba wanawake wangepewa kipaumbele katika elimu, wangefanya nchi ingebadilika. Ni kweli baba, wangebadilisha mambo mengi sana. Wanawake wana majukumu mengi wanabeba, na hawaoni kwao ni ngumu. Kwa hivyo mimi naonelea kwamba wanawake wangepewa ministry wakaran. Hata unaona wale ambao wachache wamepewa na Rais Uhuru, unaona wanafanya vyema kwa sababu wao wakishaweka akili mahali fulani wameweka ni hapo. Ni ngumu sana kuona mwanamke akienda huku na huku wao wanazingatia sana ile kazi wamepewa.
Mwisho kabisa, nikikupatia fursa labda uongee moja kwa moja na msichana ambaye yuko anakusikiza huko nyumbani, ungemweleza vipi msichana ambaye amepoteza dira, msichana ambaye hajui kesho itakuwa vipi, ambaye kielimu labda anaona elimu haimsaidii, ungeeleza vipi wasichana wa taifa la Kenya?
Wale ambao wananisikiza wakati huu, mimi naomba ya kwamba tuwasaidie hawa watoto, ni kwamba tunaijenga Kenya nzuri, Kenya mpya, tukiwa na kina mama ndani. Kina mama ni watu ambao wana majukumu makali, na hivyo basi tuwape nafasi ya kusimama katika ama kusimamia, kama ni kama company, ni ministries. Mi najua wana uwezo na wana ushindi. Kwa hivyo ninaomba wasichana wasife moyo, na wakisoma wasidanganywe na hawa wavulana. Maana hata hapa baba ni kusema kwamba nilileta wengi, lakini wengine walidanganywa na watoto wa kivulana.
Ya wawili watatu walipewa mimba wakachukuliwa wakaolewa. Nasikitika sana kwamba wasichana wa kike waangalie maisha yao. Siku hizi si kusema bwana atakusupport katika hali ya ndoa. Sisemi wasiolewe, lakini wakiwa na elimu na wawe na kazi, basi familia itakuwa imeshika vizuri zaidi. Ya, wasitegemee watoto wa kivulana kwa sababu wakingojea pesa zile za kupewa jioni. Ni kwamba wajipe moyo ya kwamba wao wana uwezo mkubwa wa kubadilisha mambo mengi. Na ni kwamba hata kama hawajapata fee ya kwenda shuleni, na mimi kama niko hapa nimeitisha wale ambao wamefanya vizuri katika mitihani yao ya KCPE, basi wasione haya kuni approach.
Shukran sana Bi Rachel kwa muda wako. Amekuwa ni Bi Rachel Marura ambaye ni mwanaharakati wa kutetea haki za wasichana hapa katika kaunti ya Kilifi na vile vile mwalimu wa tajriba ndefu ambaye amekuwa akitupa tathmini yake kuhusiana na nafasi ya elimu ya wasichana hapa katika eneo la Pwani. Ni mazungumzo ya kina ambayo yameweza kuwa na tathmini nyingi. Kutoka kwetu hatuna la ziada, ila sasa tunawarejesheni studio. Jina langu ni Francis Ontomwa.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa za yanayojiri. Endelea kuwa nasi.